Hujambo na habari za kutwa, mtazamaji wa MCL Digital. Nikukaribishe leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017. Msomaji wako mimi ni Prosper Kaijage na tuanzie mkoani Kagera. Watu watano wamefariki dunia baada ya gari aina ya Toyota Hiace waliokuwa wanasafiria kugongana na lori kisha kuwaka moto katika kijiji cha Kyamorwa wilayani Muleba mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustino Olomi amesema ajali hiyo imetokea leo Ijumaa Oktoba 20 saa 12 asubuhi. Amesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa mwendo kasi wa dereva wa gari ndogo la abiria unaweza kuwa chanzo cha ajali hiyo. Naam, tukitoka huko mkoani Kagera moja kwa moja jijini Dar es Salaam, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ni kiongozi wa timu ya Tanzania katika majadiliano kati ya serikali na kampuni ya Barrick kuhusu biashara ya madini ya dhahabu nchini ametoa ufafanuzi zaidi kuhusu yale yaliyofikiwa baada ya kuwepo sintofahamu kwa baadhi ya watu kuhusu mwafaka wa ripoti iliyotolewa Alhamis Oktoba 19 kwa Rais John Pombe Magufuli.
Ningependa kufafanua kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya dhahabu ya Barrick, na hasa kuhusu suala zima la mgao wa faida wa 50-50. Jambo hili limekuwa kwa watu wengine halifahamiki vizuri. Serikali itapata asilimia 16 ambazo zinapatikana bila malipo, yani free credit interest, kwa mujibu wa sheria ya madini kama ilivyobadilishwa. Kwa maana hiyo basi, Barrick wanabaki na asilimia 84. Kwa hali ya kawaida itakiwa katika mgao wa faida serikali ipate asilimia 16 na Barrick ipate asilimia 54. Lakini badala ya serikali kupata asilimia 16 na Barrick kupata asilimia 84, sasa serikali itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 16, na Barrick itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 84.
Na tukiangazia matokeo ya mtihani wa darasa la saba, jumla ya watahiniwa 662,035 kati ya 909,950 waliofanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu wamefaulu kwa alama 100 au zaidi kati ya alama 250 wanazopaswa kupata. Akizungumza jijini Dar es Salaam Oktoba 20, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa Dr. Charles Msonde amesema idadi hiyo ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 72.76 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani hiyo.
Ni watahiniwa 909,950 sawa na asilimia 99.24 ya waliosajiliwa ndio walifanikiwa kufanya mitihani hii, na kati yao wasichana walikuwa 480,784 sawa na asilimia 99.29 na wavulana walikuwa 429,166 sawa na asilimia 99.19. Watahiniwa 6,935 ambao ni sawa na asilimia 0.76 hawakufanikiwa kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro pamoja na ugonjwa.
Na katika michezo na burudani, basi jipya la Mbao FC limeingia mkoani Mwanza leo asubuhi na kupokelewa na viongozi na mashabiki wa jiji hilo. Basi hilo lililopokelewa eneo la Buhongwa mnamo saa 3 asubuhi na kisha kuanza msafara kuelekea makao makuu ya klabu hiyo eneo la Saba Saba. Msafara huo umeongozwa na mashabiki waliopanda bodaboda, gari ndogo za wazi pamoja na magari mengine makubwa. Naam, mtazamaji wa MCL Digital, hapo tumeweka nukta leo ikiwa ni matukio ya Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Basi usikose kupata nakala za magazeti ya Mwananchi na Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho, lakini pia kutembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii ili kuendelea kupata habari kemkem za ndani ya nchi na nje ya nchi zinazoendelea kujia kila wakati. Usisahau kusubscribe channel yetu ya MCL Digital ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kwa kina. Asanteni hadi wakati mwingine. Jioni njema.